OSTV kwa ajili yako.
Yes, what's good? Ni aje kama kawa, inaitwa OSTV Tanzania kwa ajili yako. Mimi naitwa Professional Info Quick Taina, Mohawa Hunter Das, Maswag name, mass respect kwa director anaitwa Suli Sikosei. Tunakuwekea mchongo mwingine hapa exclusive interview kupitia channel yako ya Kinyamwezi. Nazungumzia OSTV Tanzania. Leo kupitia exclusive interview ya OSTV Tanzania tunapiga story na washikaji kutokea kusini mwa Tanzania. Hawa washikaji wanapiga harakati za uchekeshaji na watu wanaelewa the way vile wanafanya. Yaani juzi juzi hapa ndo wamekuja ku break the internet, wamekuja ku make headline. Sasa hivi kila kona, yani kusini mwa Tanzania mpaka nje ya kusini mwa Tanzania, watu wana appreciate na kila mtu anawafahamu the way vile wanafanya. I know unataka kuwafahamu washikaji gani ambao mimi leo napiga nao story na unataka kuwafahamu before sijaanza kupiga nao story. Hebu angalia clip yao.
Wende baba.
Haina shida.
Yeah.
Eti takataka hii ni kuzaa kwa nani?
Achimwene kurakwa wende.
Maana sio kwa kunyata huko.
Nimbe we uko ule una watu wabaya ule.
Hatari.
Si unaona kazi hiyo hapo, utafikiri amedondokewa na milima.
Yaani bwana wewe.
Ha?
Utafikiri amenyimwa uji.
Achimwene.
Alo hilo zombi.
Yeah, au sasa ndo ambao nilikuwa nawazungumzia. I hope utakuwa umeenjoy au si? Niko nao sasa wanapiga nao story. Ni aje mzee?
Kama kawaida kamanda.
Furu.
Tuko pamoja full kabisa.
Bana wewe unaitwa nani?
Bwana, kwa majina matatu mimi naitwa Saidi Ahmad Mbela. Lakini kwenye ugali bwana natambulika kama Mbela. Katika mifumo ya kutafuta chakuu.
Msosi.
Msosi.
Tuko na mzee baba mwingine hapa. Ni aje mzee baba?
Bwana gudi gudi.
Mambo yanaendaje?
Mambo ndo kama ninavyoyaona hapa, kimewaka hiki.
Noma. Wewe unaitwa nani?
Bwana mimi naitwa Mohamed Mbaraka maarufu kama Kudevela. Hilo jina la kupatia dodo sokoni hilo hapo. Ya.
Nakubali. Nye muna yani umoja wenu muna jina la kundi au kila mtu tuna jina lake?
Uhalisia kuna jina la kundi ambalo linatubeba sisi watu wawili, lakini pia nyuma ya kundi kuna watu wanatufuata ambao tunawamiliki, wanatuangalia kwa jicho la tatu. Ya, lakini waasisi ndio mimi na mwenzangu hapa. Ya.
Na kundi lenu linaitwaje?
Linaitwa Wapambanaji Filamu.
Wapambanaji Filamu au si?
Ya.
Safi sana. Mzee, mlianza kukutana wapi kwa mara kwanza na mzee baba hapa wa Kudevela?
Kwa mara ya kwanza tumekutana katika makundi, manake kule tulikuwa tuna kawaida makundi yaliyopo wilaya ya Tunduru. Kuna kipindi tulikuwa tunatembeleana, umeona? Tunatembelea kundi hili kundi hili. Sasa siku moja nimekuja kwenye kundi la hao washikaji kipindi hicho, nikakutana na mwamba wangu hapa, nikamcheki, nikaona mbona kodi zinaendana hizi, umeona? Lakini ikawa sio kesi, yeye kaendelea na mambo yake na mimi pia nikaendelea na mambo yangu. Tulikuja kukutana baada ya upande wake kuvurugika, lakini na upande wangu kuvurugika. Tulivyoona wote hatuna mwelekeo, na mimi nikikumbuka ndugu yangu tunafanana kodi, nikakaa naye kitako, mwanangu twenzetu tufanye kitu. Umeona? Tukafanya kitu, tukaunda kundi. Mwanzo lilikuwa linaitwa Starshine, tukaendaenda tukapoteana, lakini baadaye likarudi tena, tukabadilisha mfumo wa jina, tukaitwa Sister Mbala, tukapoteana. Umeona, tulivyopoteana ndugu yangu akaenda Dar es Salaam, mimi nikaenda Sumbawanga. Tumekaa siku ya siku mwamba kanipandia hewani, mwanangu wewe, kama vipi twenzetu turudi maeneo tukaendeleza harakati mwanangu. Umeona? Nikamwambia sio mbaya kwa kuwa tunafanana fanana idea, twenzetu tuchomoke turudi Tunduru. Umeona? Mimi nikatoka Sumbawanga nikarudi Tunduru, na yeye mwamba akatoka Dar es Salaam akarudi Tunduru, tukazianzisha harakati. Umeona? Sasa tukaanzisha kundi ambalo linaitwa Wapambanaji. Ndio kaka.
Ndio ile ambalo tupo hapa, au sio? Na wengine.
Na wengine. Ndio.
Mzee baba, kiasili wote nyinyi kutokea Tunduru, yani Tunduru ndio home kabisa.
Yaani kindaki ndaki kila chaka mimi nakupeleka pale mwanangu.
Nakubali. Katika masuala ya uigizaji, yani mtu ambaye anaigiza ana uwezo wa kucheza nafasi tofauti tofauti, lakini kuna watu au nafasi zao ni moja tu. Yani mtu anacheza serious basi serious, kuchekesha hawezi, lakini kuna wengine anaweza akacheza kuchekesha na serious. Na nyinyi sasa hivi mnapata umaarufu kwa katika engo ya kuchekesha. Vipi, mna uwezo kuwa serious au mnapiga miguu yote miwili?
Hapa mwanangu inatembea miguu yote miwili. Kwanza kuna Kiswahili waga kinatumika kwenye game la sanaa kwamba msanii kilaka. Ina maana kama kilaka popote unaziba. Sasa sisi upande wetu mimi na mwenzetu hapa popote pale tunaziba. Vyovyote unavyotaka wewe safi tu tunaishi. Yeah.
Hapa jamaa ameshare na sisi the way vile mulianzia mkakutana mpaka hapa mlipokuwa. A long time, au sio? Mpaka mkapiga harakati za huku na kule na vitu kaa hizo. Ilishafikia hatua ukakata tamaa kuachana na masuala ya sanaa?
Hatua ilifikia, lakini mwisho wa siku nikaona mbona kuna watu wametoboa, sasa mimi nitashindwaje? Ngoja na mimi nipambane vile vile. Yaani ujue game la sanaa lipo kama uchimbaji wa madini tu. Unaweza ukaenda ukakosa, ukaenda ukakosa, lakini unapokuja ukata tamaa, ngoja nikajaribu one time, kumbe ndo siku unaokoa. Ndo kama hivi leo tuko Mtwara hapa tunapambana yani.
Safi sana. Hizi idea ambazo sasa hivi zinasumbua na kufanya poa kuzaa kwa wende na mambo mengine kama hayo ambayo yamewapa umaarufu kusini mwa Tanzania na nje ya kusini. Hizi idea zilikuwaje mpaka mkaamua mfanye zile clip?
Kaka, yani Mungu amemuumba kila mtu na uwezo wake. Hizi idea huwa tunazipata wakati tukiwa location tunashuti filamu. Kipindi kile cha mapumziko kile. Unakuta tunajitenga mimi na Mwamba hapa tunafikiria, nikiwaza jambo namshirikisha mwenzangu. Na yeye ananijibu, mwanangu hiyo itakuwa good. Tunamuita kameramani, mwanangu hebu tushuti clip moja hapa. Ndio zinatokea kwa mifumo hiyo. Na hii ya takataka kuzaa kwa nani? Ndugu yangu ameangalia wakati tupo location, kaangalia katika watu wanaoshuhudia ile tukio, kaangalia, mara kaicheki kaona sura.
Kumbe yule mshikaji hamfahamiani naye.
Hatufahamiani naye, lakini alikuja katika mifumo tu ya kuangalia kazi zetu zinakwendaje. Rafiki yangu alivyomuona akaenda kuongea naye, bwana tunaweza tukashuti na wewe kitu fulani. Alikubali, tulimpoza, kakubali, tulishuti naye clip safi tu. Na wasilolijua watu, wale watu wapo wawili ni mapacha wale.
Wawili wale mzee. Lakini sasa yule mwenzetu mtu yule pale pale alipo pale ajui leo Jumaa ngapi na tarehe ngapi au kinaendelea nini siku ya leo. Yani kwa mazingira ya haraka haraka, sio kwamba tunazidi kumchamba, lakini naweza kusema ni toroli la mtaani, kazi ngumu zikishindikana majumbani anazifanya yeye. Yaani unachokishindwa wewe kukibeba, ukimuita yule one time tu. Kwa hiyo ni mtu ambaye kwamba kwa mtaani pale ni mtu ambaye ameshakuwa gunzo vile vile. Lakini pia kwa taarifa nyepesi nyepesi ninazozipata, kwa maana na yeye tayari ashakuwa star. Anatembelewa na watu, magari nini, lakini hajui sasa ni wao watu wanakuja kunifanya nini. Yaani haelewi tu basi. Lakini mtu ambaye kama ingekuwa anajitambua kashakuwa mtu, kashakuwa mtu na yeye.
Sasa hivi harakati zenu hizi hapa zinaendelea, jina limefunguka, kila mtu anawafahamu, anawafuatilia, mmekuwa watu maarufu, wenyewe wanasema ma superstar na vitu kaa hizo. Vipi, kuna watu wanawatafuta kwa ajili mfanye kazi, labda muwe under control yao, wawasimamie katika kazi zenu?
Kwetu sisi changamoto ipo ya watu kututafuta sisi. Lakini tunamshukuru Mungu, sisi wenyewe tuna viburi, tuna kiburi cha kufanya sisi kama sisi. Umeona? Mmekuja kutukumbuka nyinyi wa huku mbali, lakini kule kuna watu wapo hawajawahi kufanya hichi kitu mnachotufanyia sisi. Umeona? Kwa hiyo wilayani kule changamoto ipo tena kubwa sana, lakini wadau, wananchi wanapenda sana kazi zetu, lakini kupata ufadhili bado kabisa kabisa. Tunajikwamua tu sisi wenyewe.
Sasa zile clip umesema kwamba hamkuwa mnapangilia, mlikuwa tu mnashoot movie, wakati wa mapumziko mnashoot zile clip, na zile clip ndizo ambazo zimewapatia umaarufu sana. Mko na plan ya kuendeleza kushoot zile clip, mupandishe YouTube, muwe na YouTube channel yenu, labda Instagram na mambo kama hayo?
Yaani hicho ndo kitu kikubwa sana, kwa sababu mwanzo tulikuwa tunafanya kwa kujaribu, kumbe kitu ukijaribu ndo Mungu anakushushia neema hapo hapo.
Sasa nakupa nafasi kama sio chance ya kuangalia clip yao nyingine ambayo pia imepata umaarufu. Hii hapa.
Wewe kwani hela hiyo umechukua wewe?
Sijamuiba hela kusema yeye nimemuiba hela. Yeye anasema nimemdhalilisha. Kwani wewe unampendea pendea mtu wako kwa kama unalomba wewe?
Na wewe tafuta.
Walombe.
Wewe kama uwezi.
Kumbe unawalomba wengi.
Na mwendo wenu.
Huku nakuwa bwana, huku nakuwa bwana. Wewe utakuwa bwana wa nani?
Wa wote.
Kumbe unawalomba wengi.
Bana, I hope utakuwa umeendelea kuenjoy, au si? Niko na washikaji zangu hapa tunapiga story na vitu kama hizo. Mzee baba, wakati tunamalizia, kitu gani ambacho unaishauri serikali kutokea mikoa ya kusini, wadau katika game ya sanaa kwa ujumla, ukiwa wewe ni msanii?
Ndio. Mimi naishauri, nisiseme naishauri, naiomba. Sisi wasanii tunapata shida sana. Umeona? Sisi tumesajiliwa, tunajulikana kitaifa, yani BASATA wanatufahamu.
Lakini unakuta kazi zetu bado zinakuwa na vikwazo. Umeona? Lakini wanaotupatia vikwazo ni hao hao wanaotusimamia. Utakuta kuna sehemu nyingi sana, yani tukitaka kufanya kazi za kushuti, kuna sehemu nyingi sana za kulipia. Kwanza BASATA kwenyewe tunalipia kibali, umeona? Ukija halmashauri tunalipia kibali, sehemu ile unayofanya kazi unalipia kibali. Yani unakuta tunatoa pesa sehemu nyingi sana. Sasa huwa najiuliza vibali tunavyolipia BASATA ni kwa ajili ya wapi? Na hizi tunazotozwa huku ni kwa ajili ya wapi? Sijui sheria, lakini kama halipo sawa na waomba warekebishe hapo ili tufanye kazi. Umeona? Na naishauri sana serikali kwamba itengeneze maafisa ambao watakuwa wanatupeleka darasani bwana.
Hivi sanaa imekulipa kidogo?
Kiukweli bado, japokuwa na kuna tudogo ambapo huwa napata, lakini bado sijapata pale pa kusema sasa hivi ngoja niridhike. Bado kabisa, bado.
All the best, Mungu atajalia kila kitu kitakuwa sawa.
Mungu atajalia, Mungu atajalia. Yaani kuwadanganya wananchi kwamba nina gari, nina pikipiki na basi, hapana. Ila isipokuwa tu tumebahatika kufungua kijiofisi chetu. Ina maana mgeni anavyokuja anatukuta kwenye ofisi yetu. Inaitwa Wapambanaji Filamu. Lakini ndani ya Wapambanaji Filamu kuna kijisaluni humo humo. Ina maana kwenye jengo moja kuna ofisi mbili, saluni na ofisi ya wapambanaji.
Hongereni sana. Inapatikana wapi?
Hiyo ofisi inapatikana wilaya ya Tunduru. Ukija Tunduru utaulizia sehemu moja inaitwa Skyway au Nguzo Sita. Kama unaelekea Songea upande wa kushoto Nguzo Sita unakuta bango kubwa tu limeandikwa Wapambanaji Saluni. Lakini ukiingia ndani kuna chumba kimeandikwa Wapambanaji Filamu. Humo ukija humo unakutana na washikaji wengine wana edit viclip nini na nini. Ndio hivyo mdogo mdogo.
Safi sana, safi sana. Mzee baba, mpaka sasa hivi ushacheza filamu ngapi?
Yaani kwanza filamu nilizoshiriki mimi ngeo kama ndo kila filamu dola. Ndugu yangu, hata leo mimi ningekulingia. Filamu ni nyingi, nimeanza Tunduru pale kabla ya kwenda Dar es Salaam, lakini Dar es Salaam kwenyewe ni filamu kibao kibao, na kuna watu wanatuchezesha kwamba bwana yeye haijapita, tumepeleka media, tumepeleka DCH. Yaani hivyo mwisho wa siku napigiwa simu na watu, bwana tunakuona bwana, umecheza kama nani, bana hivi na hivi, ndio hivyo mwisho wa siku ndo kama tukaamua kurudi kwa sababu kuwatumikia watu naye shida. Lakini filamu nilizoshiriki mimi ni nyingi sana, yani nyingi. Nyingi sana.
Kitu gani ambacho unawaambia wadau kutokea mikoa ya kusini mwa Tanzania na Tanzania kwa ujumla kuhusiana na sanaa kwa ujumla?
Mimi ndugu yangu, mimi nakuaga na kauli tofauti tofauti. Unajua mimi nakuaga na mawazo binafsi, na ndo kati ya vitu ambavyo sometimes inawezekana ikapelekea kukuza kipaji changu, kwa sababu nakuwa na kauli fulani hivi. Mimi naweza nikasema hata sisi nao tunachokifanya kinakuwa burudani majumbani, unarudi usiku. Si umeshanielewa kiongozi? Lakini kwa upande wa nyumbani lazima niongee ukweli na ili wafikie. Yaani nyumbani ndugu yangu watu wanawekeza mipunga kuliko tunachokifanya sisi. Sawa, mpunga ni chakula, lakini wewe unapokula ukimaliza kumekaa kwenye sofa lazima utaweka CD kwenye deki, utatuangalia, tunakupotezea mawazo fulani, lakini kwa nini sisi hutaki kututhamini? Haya sawa, sio mbaya. Hata tunapokuja kukwazima nyumba yako tu kushutia vipengele vingi, mara mtanimalizia luku, mtaniibia godoro, mara hivi na hivi, chaga hizi mtavunja. Kwa hiyo mwisho wa siku natakiwa tu wazalendo, mtupende, mtujali, mtuthamini, kwa maana huku nyumbani kwa huku tuliko huku Konde Boy ndo anawakilisha. Lakini pia sio Konde Boy, hata watu wa movie tupo, na hii yote ni kusini moja tu. Kwa hiyo kuanzia Tunduru, Masasi na Chingwea, Mtwara yenyewe kusonga mbele huku tuliko wapi hivyo, yani tushirikiane, mtunyanyue. Jamani, hao watu wametuzingatia kutujali huku. So kama watatupa hela hapa, lakini hicho wanachokifanya ni msaada mkubwa. Unaona bwana. Kwa hiyo mimi nasema karibuni kwa misaada yenu, tunawaombeni mtusaidie tusifike mbali.
Bana, asante sana.
Ndio.
Bana, vipaji kutokea kusini mwa Tanzania, washikaji wanawakilisha kama sio kurepresent kipande fulani hivi cha Tunduru.
Kikubwa ni kusapoti cha nyumbani. Mzee baba akatolea mifano hapa, Konde Boy Harmonize kutokea kusini mwa Tanzania anapeperusha vizuri bendera ya kusini. Kwa nini tusiongezeke, au siwe? Washikaji hao hapa sasa hivi wanafanya poa, clip zao zinasumbua, zinafanya vizuri. Mimi na wewe jukumu letu ni kuwasupport, au sio? Tumepiga nao story fupi tu kuhusiana na interview exclusive ya OSTV Tanzania. Leo hii wanakiwasha kipande cha New GR7 aka Kichakani, bonge moja la show itafanyika pale OSTV. Mtazamaji, kama uko Mtwara Town usikose pale, kwa sababu kita happen ile mbaya. Kitu ambacho nataka nikuhusie, usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. OSTV Tanzania kwa ajili yako. Till next time. Mimi naitwa Professional Info Quick Time na Mohao Hunter, that's my swag name. Big shout out sana kwa director wangu anaitwa Director Suli Sikosei. We out yo. OSTV Tanzania. Bye bye.
Asante kwa kutazama OSTV.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele.